Naitwa Sister Maria Filibeta Chambulikazi OSB. Natoka katika shirika la Mtakatifu Agnes wa Chipole katika nyumba ya Mtakatifu Gertrude Imiliwaha. Ni msimamizi msaidizi wa kituo cha watoto yatima na lishe Kipengere. Msimamizi wa kituo au mlinzi wa kituo ni mwenye heri Yosefu Alamano. Kituo kilianzishwa na Sister Maria Nivadina Mbifile OSB mnamo tarehe 16 mwezi wa pili mwaka 1997 baada ya kumpokea mtoto yatima wa kwanza jina lake Yusto Mgaya. Madhumuni ya kuanzishwa au kujengwa kituo cha watoto yatima Kipengere ni kutoa huduma kwa watoto wachanga waliofiwa na mama zao wakati wakizaliwa, pia kuwalea kimwili na kiroho. Kiroho, kuwabatiza na kuendeleza malezi ya Kikristo. Kimwili, kutoa chakula cha lishe kwa watoto ili wasipate utapiamlo, yaani chakula chenye virutubisho vyote. Kituo kilijengwa kwa ufadhili toka Italia na kufunguliwa rasmi na Mheshimiwa Waziri Mkuu Fidel Sumaye mnamo tarehe 17 mwezi wa 8 2001. Mmiliki wa kituo cha watoto yatima Kipengere ni Kanisa Katoliki Jimbo la Njombe. Makao makuu ya kituo ni Kipengere Mission. Namna tunavyowapata watoto. Watoto tunawapata kwa wale ambao wamefiwa na wazazi, ndugu wanaandika barua ya maombi yenye muhuri wa kijiji au muhuri wa mtendaji au muhuri wa afisa ustawi wa jamii wa mahali. Wakishatimiza vigezo hivyo, ndipo tunampokea mtoto aliyefiwa na mama yake ambaye ni yatima. Mpaka sasa katika kituo chetu, maendeleo ya upokeaji wa watoto tulionao kituoni, tunaokaa nao siku zote ni 26. Wengine wapo shuleni, shule ya msingi, sekondari, vyuo. Kwa hiyo tunaokaa nao kituoni 26 na walioko mashuleni jumla yake ni 113. Maendeleo mpaka sasa tulipofikia, kutoka tulipopokea mtoto mmoja mpaka sasa ni idadi hiyo 113. Na yule mtoto mmoja, mafanikio tunashukuru, tulimlea tukampeleka shule elimu ya msingi mpaka chuo. Kwa bahati nzuri ameshaajiriwa, ni mwalimu Makete, katika wilaya ya Makete. Shughuli nyingine ambazo tunazifanya hapa kituoni ni uzalishaji wa mazao ya chakula, mahindi, viazi, ngano. Pia ufugaji, tunafuga ng'ombe, nguruwe, kuku kwa ajili ya chakula. Haya, hapa ndio kituo cha watoto yatima mwanzoni kabisa getini hapa, geti hapa la kuingilia. Utakapoingia hapa ndani, mwanzoni kabisa utakutana na jina la kituo limeandikwa pale juu. Chini pana ndege, pana picha za ndege za wanyama ambazo watoto hupenda kuziangalia. Na upande wangu wa kushoto utakutana na groto la Mama Bikira Maria ambalo watoto husali kila saa 11 jioni rozari.
Huwa tunasali nao, tunawafundisha jinsi ya kusali rozari, lakini pia ndio malezi ya kiroho, waweze kumtambua Mungu, kumheshimu Mama Bikira Maria. Ukiendelea kuangalia utakuta kuna hiyo bembea, basi watoto hufanya michezo wakati fulani, na ringi ambalo la kuzungusha hilo hapo, nalo pia huwa wanafanya michezo, wanazunguka, wanapanda humo, mmoja anaendesha, basi wanazunguka, wanafurahi. Pia huwajengea utimamu wa akili, lakini pia uimara. Na upande wangu wa kulia utaona kuna picha ya Baba Kamilo ameshika mtoto na watoto wengine wako pembeni. Huyu ndiye aliyekuwa paroko wa kituo wakati huo, wakati kituo kinaanzishwa cha watoto yatima. Na ukimwangalia unakuta Baba Kamilo ana furaha pale ameshika mtoto. Kwa hiyo unaonja jinsi gani Baba Kamilo alivyokuwa mpenzi wa watoto. Kwa hivyo, kwa hali hiyo alikipokea kituo kwa mikono miwili kama Baba Kamilo, kama paroko. Na ukiangalia tena hapo hapo utakuta kuna sehemu ambayo watoto wanapandisha alafu wanatereza, wanashuka kwa kuteleza. Ni moja ya michezo ya watoto. Lakini ukiangalia upande wangu tena wa kulia niliposimama utakuta kuna geti la pili. Kuna geti la pili ambalo sasa ukifungua ndio unaingia moja kwa moja ndani. Unaingia moja kwa moja ndani. Ndani pia utakutana na michoro mbalimbali ya wanyama. Na hii inavutia sana watoto kukipenda kituo na kufurahia maisha yao wakiwepo hapa. Haya ndiyo mazingira ya ndani ambamo watoto wanacheza humu. Ndani humu kuna michoro mbalimbali ambayo inavutia watoto katika michezo yao na furaha yao. Ukiangalia upande wangu wa kushoto kuna njiwa. Hawa njiwa tunawafuga humu ndani, wanaleta furaha na faraja kwa watoto wanapowaona. Lakini pia ukiangalia upande wangu wa kulia kuna picha ya Mtakatifu Yosefu Allamano ambaye ni mwanzilishi wa Konsolata, na kituo hiki kipo katika parokia ya Kipengere ambayo mlinzi wake ni Bikira Maria Konsolata. Na ndio na sisi kituo tukamchagua yeye awe mlinzi wa kituo ili aweze kuwaombea watoto. Na sasa tunasikia watoto wanajifunza, kwa sababu wao hawawezi kucheza muda wote. Muda fulani tunawafundisha. Ukiangalia hapa, hili ndio darasa lao. Tuingie tuone wanavyojifunza.
Number 27,
Good morning. Good morning. How are you?
I'm fine. Good morning, Sandra.
Good morning, how are you?
I'm fine.
Okay, sit down. Start to read the number.
Number 1, number 2, number 3, number 4, number 5, number 6, number 7, number 8, number 9, number 10, number 11, number 12, number 13, number 14, number 15, number 16, number 17, number 18, number 19, number 20, number 21, number 22, number 23, number 24, number 25, number 26, number 27, number 28, number 29, 30.
Good. Clap hands. Okay, Genevieve.
Come here, Genevieve. I greet your fellow.
Good morning, pupils. Good morning, how are you? I'm fine. My name is Jennifer Muyuka.
Good. Clap hands for Genevieve.
Well done, sugar.
Johnson.
Good morning, pupils. Good morning, how are you? I'm fine.
Count number.
Number 1, number 2, number 3, number 4, number 5, number 6, number 7, number 8, 9, number 10.
Voice up. Good. Clap hands for Johnston. Muniri.
Good morning, people. Good morning, how are you? I'm fine. My name is Muniri Majuto. I come from Mangoto.
Your school name?
The school name is Baba Camilo Daycare.
Are you a boy or a girl?
I am a boy.
You are a boy.
A boy.
Mention sound.
Sound A, sound B, sound K, sound D, sound A, sound F, sound G, sound H, sound E, sound G, sound K, sound R, sound M, sound N, sound O, sound P, sound Q, sound R, sound S, sound T, sound A, sound V, sound U, sound X, sound E, sound Z.
Good. Clap hands for Muniri. Okay, so start to sing a song. Stand up, stand up.
This is very dirty. Clean my car, clean my car.
Evans.
Body, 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 body,
Another song. Another song.
Maskini punda alilima pembe akapewa masikio. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Tumemaliza. Shangwe, shangwe, mwalimu tumeletewa na shule tumeletewa. Tufanye bidii cha kujifunza, shule yetu ni nzuri, imepambwa maua, ukienda ovyo ovyo.
Okay, sit down.
Kama nilivyosema kwamba watoto si muda wote wanacheza, muda mwingine tunawafundisha wanasoma, kama mlivyoona tulivyoingia darasani wanavyosoma na kufurahi na jinsi wanavyojifunza kwa furaha. Na sasa naomba tuelekee tukaone wanakolala kwenye chumba chao cha kulala. Hiki ndicho chumba wanacholala watoto. Haya hapa ni makabati ambayo tunapanga nguo zao wanazovaa. Chini hapo tunapanga viatu. Hivi ndio vitanda wanavyolala.
Kituo chetu kinapokea watoto aina mbalimbali wakiwemo walemavu. Hapa ni chumba cha walemavu. Tunao walemavu wawili, watoto walemavu wawili. Mmoja ameenda kuhudhuria kliniki yake ya mazoezi Inuka, mazoezi ya viungo. Hapa tunaye mmoja ambaye amebaki. Hiyo hapo anaitwa Justin, anatembelea kibaiskeli. Huyu aliyeenda Inuka, yule mlezi hupewa maelekezo ya kuendelea nayo kuwafanyisha mazoezi wakifika kituoni. Na hapa ni vifaa vya kufanyia mazoezi, na hapa vitanda vya kupumzikia, na pale wanaweka nguo zao, wanawekewa nguo zao. Haya yote ni mazingira ya kituo cha watoto yatima. Kwa hiyo jengo hili tulikotoka tunalitazama ni jengo la watoto wakubwa. Kwa hiyo tumetofautisha. Jengo linaloonekana hapo ni jengo la watoto wachanga wanaotambaa, wanaokaa mpaka wanaojifunza kutembea. Kwa hiyo tumetofautisha hivi kutokana na malezi pia. Hawa huku ni wakubwa, wanatembea, wanaongea. Hawa huku ni wadogo, hawaongei, kama tulivyosema ni wachanga na wanaoanza kutambaa, kukaa na kujifunza kutembea. Hili ni tangi la maji ya akiba. Hili ni jengo la watoto wachanga ambao wenye miaka 1 wanaoanza kutambaa, kukaa na kujifunza kutembea. Kwa hiyo naingia ndani. Hawa ndio ambao wanakaa. Hiyo hapa ndo mchanga kabisa.
Ogilia. Njoo. Njoo.
Watalii hapo. Hawa ndio wanaojaribu kutembea, na hivi ndio vitanda vyao tunavyowalaza. Yale kule makasha tunapanga nguo zao, tunatia nguo zao. Hizi hapa ni hita ambazo tunakoka moto kule chini, alafu joto linakuja kwenye mabomba ili wasipate nimonia, sababu hawa ni watoto wadogo. Na huyu Ni dada ambaye nasaidiana naye kuwalea. Unaweza kujitambulisha?
Naitwa Amina Kaduma, ni mlezi wa watoto wachanga.
Kama nilivyosema kwamba pia tuna shughuli za kilimo, sababu tuna watoto ambao tunakaa nao siku zote hapa, ni lazima wale. Kwa hiyo ukiangalia hapo mbele yetu nakuta hii ni bustani. Bustani hii tumepanda mboga za aina mbalimbali. Kuna kabeji, kuna figiri, na mangroti ile pale, kuna titikoo ile pale, mboga ndefu kabisa ile. Ile mara nyingi tunatumia kulishia wanyama. Tuna miti ya matunda ya aina mbalimbali. Naona kuna machungwa hayo hapo ambaye yameanza kuzaa sasa hivi. Kuna apples zile, ile miti ile pale zinaishia, tumeshakula sasa zinaishia. Lakini ukiangalia kwa mbele nakuta kuna mahindi yale pale yamechanua, nayo ni kwa ajili ya chakula, kwa ajili ya watoto tunaokaa nao hapa siku zote. Ukiangalia kule mbele naona kuna migomba ya ndizi, mojawapo ya matunda, sababu hao watoto inabidi wale wapate pia matunda. Ukiangalia huko mbele unakuta kuna miti ya miparachichi. Miti hiyo ya miparachichi inazaa karibia muda wote, kwa sababu watu tunaimwagilia, na hata sasa utakuta maparachichi yamo, nayo ni kwa ajili ya watoto. Wanapokula chakula lazima wapate na tunda ili kukamilisha mlo wao. Na tunakoelekea sasa, kama nilivyosema kwamba tunafuga pia. Kwa hiyo tunaelekea hapo kizizini, lakini pia ukiangalia huko unakuta mahindi, nayo pia ni kwa ajili ya chakula cha watoto. Na mazao mengine tunayolima ni viazi, lakini hayo mashamba yako mbali kidogo, ila tunalima pia mashamba ya viazi. Pia tunalima ngano kwa ajili ya mikate, na hilo shamba lipo mbali kidogo, haliwezi kuonekana. Ukiangalia mbele unakuta majengo. Hayo majengo ndio ya mifugo. Hapo tunafuga nguruwe kwa ajili ya nyama, na wale wanaozaliwa wakizidi watoto tunauza kwa ajili ya kununua mahitaji mengine kama sukari, chumvi, mafuta. Pia tunafuga ng'ombe kwa ajili ya nyama ya watoto. Pia tunakamua maziwa kwa ajili ya watoto. Maziwa yanayozidi basi tunauza kwa ajili pia ya kusaidia kununua chakula cha wanyama. Lakini pia tunafuga kuku kwa ajili ya nyama ya watoto, pia mayai kwa ajili ya watoto. Kama nilivyosema kwamba tunafuga baadhi ya wanyama nguruwe, basi hili hapa ni banda la nguruwe unavyoona na hapa hao hapo. Nguruwe hao wanakula pumba iliyochanganywa na mashudu, lakini pia mboga ya majani wanarushiwa muda fulani. Hawa tunawafuga kwa ajili ya nyama ya watoto. Wakizaliwa wengi, vitoto vikizidi, tunauza. Shauza, tunanunua mahitaji mengine yanayohitajika kama sukari, mafuta, sabuni, na hela nyingine tunanunua chakula chao. Kama nilivyosema, watoto wakizaliwa wakizidi tunauza. Kwa hiyo watoto walio wengi tumewauza, tumebakiza hawa wachache kuongeza kufuga. Kama nilivyosema kwamba tunafuga pia kuku wa nyama na wa mayai. Hii hapa ni banda la kuku. Vyote hivi ni kwa ajili ya watoto. Mayai kwa ajili ya watoto, pia nyama kwa ajili ya watoto. Mayai yanayozidi tunauza kwa ajili ya kununua chakula chao au kwa ajili ya kununua mahitaji mengine ya watoto. Wapi? Pia banda lingine hili hapa, hawa ni broiler kwa ajili ya nyama tu. Ajili ya nyama watoto wakikua wanakuwa kwa ajili ya nyama ya watoto. Wakizidi sana tunauza kwa ajili ya kununua chakula cha kulishia wao wenyewe na fedha nyingine kwa ajili ya mahitaji mengine. Hili eneo linatumika kwa ajili ya ufugaji, na kama nilivyosema pia kuna matunda, maparachichi, miti hiyo hapo. Shughuli zote hizi tunazifanya kwa ajili ya kupunguza gharama za uendeshaji wa kituo. Nilikuwa nimesema pia tunafuga ng'ombe. Bahati nzuri au mbaya wameshaenda malishoni, tungeweza kuwaona. Haya yote mlioyaona ndio mazingira ya kituo chetu cha watoto yatima na lishe Kipengere. Tunawakaribisheni sana kuja kuwatembelea watoto. Mnapowatembelea watoto wanafarijika sana na wanajisikia faraja. Pia wanajisikia na wao ni moja katika jamii. Na tukizingatia kwamba hawa watoto na wao hawakupenda wawe yatima. Kwa hiyo tunawakaribisheni sana. Kituo chetu kinapatikana Parokia ya Kipengere Mission. Namba ya simu 07 6 31 71 20 4. Karibuni sana, karibuni sana wakati wowote. Asanteni sana.
Mungu akulinde baba yetu,